Kwanza kabisa mimi nimefurahi sana na nilikuwa napokea DM za watu tofauti, message na za kawaida, lakini pia watu wamekuwa wakishare sana. Nadhani video ya mwisho watu kushare ilikuwa ni Brandfish na Utachilambo, watu walimtumia. Kama ni vizuri, na maana nikawa ni post nikasema najisikia vizuri kuona tangu imetoka wimbo wangu wa huu mwaka. Yaani tangu unajua, sababu kuna watu wengine wanasoma comment bana, oh, kuimba huu mwaka hujaanza kuimba wewe. Mimi sikuwa sina maana hiyo. Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba tangu imetoka huu mwaka nikanitambulisha kwenye game, basi watu wengi wamekuwa inspired kwa kuendelea kufanya nyimbo za huu mwaka, umeona bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilichokiandika pale ni kwamba nafurahi tu kuona wasanii wenzangu wakiwa wanafanya hivyo kutokana na mimi nimetokea katika njia hiyo, umeona bwana. So far tunakuwa tunaona, unajua hata muziki huwa inabadilika kutokana na msanii anayefanya vizuri kipindi hicho, sio maana yake si na design pia, design za kuvaa nguo hubadilika baada ya watu fulani kuvaa nguo za muda huo.
Ndio.
Kwa hiyo so far sio kama ninachokimaanisha hapa ni kwamba wimbo wangu ulivyofanya vizuri wa huu mwaka, basi nimewainspire vijana wengi au wasanii wengi kufanya nyimbo za huu mwaka, ila mimi sio wa kwanza kufanya nyimbo za mwaka, ila ya kwangu ilivyofanya vizuri, basi wengi wamefanya kwa mwaka huu, na ziko nyingi, na kuna wengine wako ndani, yani nyimbo zao nishazisikia, wasanii wakubwa tu, lakini sidhani kama watazitoa.
Hivi mpaka sasa hivi kwa mpaka sasa hivi labda una idadi ya ngoma ngapi mpya ambazo zimetoka ambazo zinazungumzia mwaka?
Za wasanii ambao hawajajulikana najaribu kuzifuatilia zinafika zaidi ya 20.
Eh,
Lakini kwa wasanii ambao wakubwa ni zaidi ya ngoma 8, 9 mpaka 10 ambazo zimetoka.
okay.
Hiyo ni baada ya mimi kutoa wake.
Okay. Sawa, kuna hizi ambazo zimetoka ambazo tukiwa tuko mwishoni mwa mwaka, kuna sijui nafunga mwaka, tukutane mwakani, mwaka mpya.
Yeah.
Kama umepata time ya kuzipa sikio, labda unahisi ama umeona ipi umeona kama kwako ni kali sana na imekukonga zaidi ya hizo zingine,
Mimi kali ni huu mwaka peke yake ambao nimeiandaa mimi. Hiyo ndio project ambayo naona ni kali.
tukiachana na ya kwako, hizi ambazo zimetoka kipindi hiki.
Sasa tukiachana na kwangu, mimi sijapata sana wasaa mzuri wa kuzisikiliza hizo nyimbo kwa sababu na skip, naona hamna ubunifu.
Mm. Okay.
Kwa sijapata muda mzuri wa kukaa kuzisikiliza. Ila na imani zote ni nzuri na watu waenda kaendelee kusikiliza.
Kuna baadhi ya comment nimeona wanasema kwamba wasanii wameamua kutoa nyimboni mwishoni mwa mwaka wakiamini kwamba kwa sababu wewe ulitoa huu mwaka imefanya vizuri sana, na wao wakiamini kwamba itafanya vizuri sana. Kwa hiyo wanasema wasanii wamekosa ubunifu, bali wanatembelea upepo. Kwenye hilo unazungumziaje?
Mimi nipo naona lipo sawa, naenda kama mashabiki. Unajua mimi hata kuposti ni mashabiki wananitumia zimekuwa nyingi sana, too much. Hebu nijaribu kuposti ili pia wao wanaonitumia pia waache.
Mhm.
Kwa hiyo ni kukosa tu ubunifu. Unaona bwana.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ndio, sio kila mtu atafanikiwa labda akitoa wimbo wa design fulani fulani au fulani kwa sababu mtu fulani alifanya vizuri. Unaona bwana.
Mm.
Mimi naamini kuna ubunifu. Mimi nilikaa chini nikaona kwa sababu ilikuja tu, yani ni kama tu yani ni wakati ulifika, unaona bwana.
Mm.
Yeah.
Na kama ambao wanazo bado nyimbo za kuhusiana na mwaka, mwaka mpya, kuaga mwaka, bado wako nazo ndani, na una plani ya kuambia nini? Maybe wengine wamegoma kuzitoa, wengine lakini pia wana mpango wa kuzitoa.
Wazitoe nyimbo, mjue muziki ulivyo, hakuna mtu ambaye anakutaza mwenzake kutoa nyimbo hata kama idea zinafanana, kwa sababu mimi pia wimbo wangu wa huu mwaka ina maana Harmonize angeniambia bwana usitoe huo wimbo nishatengeneza mimi bana, au kuna contact na nani wangekewa, ila mimi kama mimi na sina yani siwezi kumzuia mtu yoyote kutoa wimbo wowote unaohusiana na mwaka, sina ruhusa hiyo, na wala jina la huu mwaka sio la kwangu mimi, nimelikuta tuna wala sijalisajili, so mtu yote anaweza kafanya akatoa, kama kuna mtu ana project atoe.
Okay. Kwa hiyo hii binafsi imekupa picha gani kuona wasanii wengi wameamua kwenda na idea kama ya kwako, ingawa sio kama ni jina la kwako, lakini umeona wasanii wengi wamekuwa inspiration na ngoma yako. We mwenyewe umejionaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu unajua huo ndio wimbo ambao pia umenifanya mimi nijulikana na Watanzania wengi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unajua kitu ambacho kinampeleka msanii kwa raia ni kitu ambacho pia watu wengine watakitumia ili kuwafikia ujumbe raia. Kwa hiyo sasa nimekuwa inspired kwa wasanii wenzangu na vijana wengine ambao wanapambana kama mimi.
Na vipi kuhusu tunaanza upya?
Tunaanza upya very very soon, mwezi wa kwanza tarehe 1 tunaanza upya tena. Sasa sijui nini kitakachotokea. So kwa watu waendelee kusikiza muziki mzuri, waendelee kusupport.